Kutoka Maingi aka Kalongzo Jr.
MCA. MCA 2020.
MCA 2027.
Yeah.
Nataka kusema hivi, lazima tuelezane ukweli. Deno kama Mluya wao alichaguliwa, aje Deno afurahie. Kama sisi Wakamba tumesupport Raila mara tatu na hii haina bado tunamsupport aenda AU. Aidha aingie ama anguke ni sawa.
Hata ya tano. Hiyo atapita.
Lakini wakati sisi tumeanza kujielewa, hatutaki kusupport mtu, mnaanza kutupiga.
Hiyo AU atapita.
Mnaanza kutupiga wakati tunaanza sisi Wakamba tumejielewa, tunasema hatusupport mtu. Waluya wamejielewa, wanasema hatusupport mtu. Saa hizi mnasema tuko na ukabila. Hatuna ukabila. Kama hii maneno ya flood, sisi Wakamba tumetegwa. Kwa nini? Pale Mai Mahiu watu walisoba asubuhi saa 1, Gachagua alikuwa hapo saa 2. Lakini pale Ukambani Emali watu walisoba asubuhi, hatukuona mtu yoyote. Sasa mnasema tusiongee. Kama tutatetea kabila zetu, ni akina nani watazitetea? Saa hizi kwa hii serikali ya Ruto wametutenga. Hii TIFA, hii maneno ya TIFA, hii ya opinion polls, tunaona Mtwanda amepata D, lakini mtu kama Moses Kuria amepata A na hafanyi kazi.
Mlevi.
Sasa sisi lazima tuongee, sisi ndo kioo ya jamii, lazima tuongee.
Hii ndio macho ya jamii.
Sisi ndo macho ya jamii.
Ongea.
Alafu nikitaka kusema hivi, Ruto amegundua kitu moja. Watoto matajiri ni wajinga. Juu saa hizi private schools wako shule. Watoto public ndo wako nyumbani. Saa hizi tembea zile private school bado watoto wako shule. Ni ukweli ama ni uongo?
Huyu kwanza huyu ni wa Pipito. Hajaenda shule.
Ona bibi ngapi? Wale bibi four.
Ni ukweli.
Nyamaza.
Watoto wa private wako shule saa hii. Hii serikali ya William Samoei Ruto niliwaambia juzi imeandikwa mene mene tekeli. Uongozi wao unaenda kuisha. Hakuna mahali wameenda, wanakatwa miguu.
Yes.
Mwananchi wa kawaida anazidi kuwa mwananchi wa kawaida. Kama mwananchi wa kawaida alikuwa na save 1 bob, saa hizi ana save 0. Hakuna kitu ana save. Na bado tunaendelea kufinywa. Hata ukiangalia hospitali wale watu wanaumia saa hii ni mwananchi wa kawaida, lakini watoto wa matajiri wanaenda hospitali South Africa, Dubai, hata Ruto mwenyewe anaenda Dubai. Na sasa mnasema hapa tusiongee. Lazima tuelezane ukweli. Na juu ya muda namalizia hapa. Asante sana.